Huku mvua ikizidi kuzua majanga katika sehemu mbalimbali humu nchini, kuna wale wanaofurahia inaponyesha kupita kiasi. Miongoni mwao ni mjane Esther Murimi ambaye anazoa mchanga katika Mto Hibwa katika kaunti ya Migori. Kama anavyoripoti Rashid Ronald, mvua inayonyesha inasomba mchanga kutoka sehemu mbalimbali hadi pale mjane huyo huuzoa.
Sasa ntura sokia halikoni koreo. Nukumainda wangu kugurubana kunyereni. Kurusi ama bana witweka. Utiria bana wishira.
Punde tu mvua ilipoanza kunyesha kwa wingi hapa Migori kaunti kama kwingine nchini, Esther Murimi alitabasamu fika, kwani alifahamu kuwa sasa mgeni amefika, atapona.
Tunapokuwa tunasomba huu mchanga, tunapata pesa na tunalisha watoto wetu. Hivyo kama kulipia watoto shuleni kama nasari, tunatoanga hapa pesa.
Yeye huamka alfajiri kuanza kazi hii na wenzake.
Serikali kama njia tu ya kutusaidia ni vile tu kama Mungu atusaidie na yeye mvua inyeshe.
Kwa muda wa mwezi mmoja amefurahia matunda ya jasho lake.
Ikifika saa 4 huwa nimefanya 300. Tena ninarudi ninaenda ninatengenezea watoto wangu chakula, tena ninarudi ninafanya 200. Kama kwa siku ninafanyia shilingi 500.
Wakati kina mama hao wakiendelea na shughuli ya kuzoa mchanga kwenye mto, kando ya mto huo shughuli ya ujenzi wa daraja inaendelea kwa kasi sana kama unavyoona hapa nyuma yangu, ishara tosha kwamba mchanga unahitajika pakubwa katika eneo hili. Rashid Ronald, KTN Leo, katika eneo la Masaba kwenye kaunti ya Migori.